Ile ofa ya ukijibu swali unapata zawadi na Data Sports TV bado ipo na inaendelea. Leo hii nipo na swali, yoyote ile ambaye atajibu basi atapata zawadi na Data Sports TV. Yupo mchezaji ambaye ni raia wa Tanzania, anacheza katika klabu ya KMC, amewahi kuvaa medali ya kombe la dunia. Ni nani huyo na ilo kombe la dunia ilikuwa mwaka gani? Mimi naitwa Yusuf Katalambula, nipo na Ibrahim AMBOKILE. Kubwa zaidi tunaenda kuangalia kile ambacho kimemkuta meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans kwa maana Ally Kamwe. Nini ambacho kimemsibu tutamzungumza hapa, lakini pia tutaangalia tahadhari gani ambayo anatakiwa kuwa nayo hawa wasemaji na wapi ambapo wanajisahau na mengi zaidi. Ungana nasi ama salia hapo hapo kwa kusubscribe Data Sports TV na kugusa alama ya kengele. Asante kwa Tana Pool Table, mabingwa wa kutengeneza mapool table, wanapatikana Mabibo Hostel. Chukua namba yao ya simu, Kanzale anaipitisha hapo chini, wasiliana nao ili nawe utumie mapool table ambayo yanatengenezwa na Tanice ambao wapo Mabibo Hostel. Lakini ukifika Mabibo Hostel hakikisha unawapigia, wao ndio ambao watakufuata. Lakini ipo huduma ya kukuletea pool table popote pale ulipo. Sasa twende kumsikia Ibrahim AMBOKILE kile ambacho kimemkuta Ally Kamwe. Brother Ibrahim AMBOKILE, chuma cha Mjerumani.
Yes. Naam, naam. Ni kimoja tu.
Upo vizuri?
Yeah. Nashukuru Mungu niko poa sana. Yes. Niambie.
Safi. Kwenye idara ya habari kwa hivi vilabu kuna baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikifanyika. Pengine nilikuwa nakusikia ukiwa unapiga kelele na kuambia kuna sehemu ambao wanajisahau. Ally Kamwe kwenye kile ambacho amekifanya, tumeona kamati ya masaa 72 kuna adhabu ambayo wamemgea. Tunataka tujue ni wapi ambapo wao wanakosea zaidi ama wanajisahau.
Siku za mwizi ni 40.
Ndio.
Na ndicho ambacho kimekwenda kutokea kwa Ali Shaban Kamwe na afisa habari mwingine.
Sahihi.
Issue kubwa ni maadili.
Sahihi.
Ethics ni muhimu sana kuweza kuzifuata katika taasisi yoyote.
Sahihi.
Kabla mwa msimu vilabu huwa vinakutana, kwa maana kwamba wajumbe wote wa bodi ya ligi. Bodi ya ligi ni vilabu. Sasa wanapokutana, kubwa ni kuweza kukumbushana namna gani ambavyo msimu utakavyokuwa, maboresho ya kanuni, kukumbushana kufuata sheria, namna gani ambavyo wanatakiwa kuzifuata katika msimu husika.
Yes. Yes.
Sasa niwaambie tu kwamba sio kila mtu ambaye amesomea taaluma ya habari ana deserve kuwa public relation.
Naam. Yes.
Ni changamoto kubwa sana ambayo taasisi nyingi zinakumbana na mziki huu.
Sahihi.
Sawa, kuna mwingine anasoma journalism, yeye ameona ni vyema ajikite kwenye kutangaza tu.
Sahihi.
Mwingine ameona ni vyema ajikite kwenye kuandika tu.
Yes.
Sasa hii ni management, wanakwenda kuajiri mtu public relation ameisoma deep, kwa maana kwamba kujua miiko yake ni nini, kazi yake ni nini. Na shida kubwa, tuko na walimu kwenye vyuo vyetu kwa hivi sasa, wengi wao ni wazuri kukueleza kilichopo kwenye kitabu, lakini kwenda kwenye utendaji ni zero kwa asilimia kubwa.
Sahihi. Sahihi. Yes.
Yaani ni wale fresh from school, yeye mwenyewe hajui changamoto za kwenye kazi, anakuja kukufundisha wewe.
Yeah.
Ndo haya ambacho naweza nikakisema ni kwamba
Yes.
Ally Kamwe na mwenzie, issue kubwa ni kujua kazi ya PR ni nini,
Yes.
kulinda maslahi ya taasisi, kuipromote positive ofisi, kuiprotect ofisi, si ndio?
Yes.
Lakini na kujua mipaka yako ipi kwa wasimamizi wa ligi. Na ndio maana kuna mkutano wa mapema wa vilabu.
Yeah.
Sasa inawezekana wengi hawakwenda au ni mihemko. Ambacho naweza nikakisema moja kwa moja ni mihemko na kujiamini kupitiliza kwamba wewe ni nani, watakufanya nini.
Yes. Okay.
Walipata vizuri.
Yes.
Ukiangalia Yanga Afrika ni timu pekee tangu msimu ulioisha, si ndio?
Yes.
Tangu msimu tunauanza, hii ndio timu pekee ambayo imeongoza kwa utovu wa nidhamu ligi kuu Tanzania bara, katika matukio ya ndani ya uwanja, si ndio?
Yes. Yes. Ndio.
Mpaka nje ya uwanja, kula adhabu za kutosha sana Young Africans.
Sahihi. Sahihi.
Maana yake nini? Inawezekana kuna mmoja kati ya mtu kwenye eneo hilo anajeuri kuona kwamba bodi ya ligi anaweza akawapanda kichwani.
Na ndio maana haya yote yanakwenda kutokea, kwa sababu ni simple tu.
Sahihi.
Majukumu yako ya PR ni yapi, si ndio?
Yanajulikana. Ndio.
Sheria ya kwenye ligi inasemaje?
Sahihi.
Kanuni mpya ambazo zimefanyiwa maboresho ni zipi?
Sahihi.
Uwezo ukazungumza mambo ya ovyo kama yale, kwa sababu watu wameinvest pesa. Ilifika wakati Young Africans wanaona ni vyema kweli wana mikataba na wenye haki ya matangazo, lakini kuwapangia kitu ambacho wanachokitaka wao, kwa sababu wanaamini kwamba value yao ni kubwa na wale ni kama wanawategemea wao, si ndio?
Yeah. Yes.
Lakini kuna kulipana, lazima ufuate utaratibu.
Sahihi.
Haiwezekani ufanye. Alitokea kuna kipindi caption tulizingua kidogo, tunataka caption hiyo muitoe.
Mm.
Umenipata vizuri?
Yeah.
Sasa ni mambo ya ovyo kwenye ligi yetu, yaani mtu anajiamini kupitiliza.
Hadi masuala ya rangi za kampuni.
Umenipata vizuri?
Yes.
Shida ya Tanzania ni moja. Kwa hiyo nikwambie kitu kimoja, ukikuta Mtanzania ana elimu ni maarufu, cha kwanza hana nidhamu, nidhamu hana, maadili mabovu.
Ndio. Mm. Mm. Sahihi. Yep.
Anaweza akamtukana mzee ambaye wa kumzaa. Ndio nature ya Tanzania tuliokuwa nayo.
Okay.
Wewe fuatilia hata kwenye nyadhifa mbalimbali, si ndio? Yaani unakuja kuona sasa mimi ndo kiongozi, utaniambia nini?
Yes.
Anaweza akazungumza vitu vya hovyo. Kwa nini? Hana maadili. Kwa ambacho kimewakumba hawa ni maadili.
Maadili.
Sasa ili nini kifanyike? Ni kuacha na kufuata procedure za PRO ni nini au kanuni ni zipi.
Yes.
Kuliko ni kuwa na mihemko isiyokuwa na maana.
Mm.
Kweli sikatai utani wa Simba na Yanga upo, sikatai.
Yes, sahihi. Sahihi.
Moja kati ya kanuni ambayo ipo, viongozi wa klabu pamoja na maafisa habari wote ambao ni viongozi hawatakiwi kutuhumu chochote, aidha kwa waamuzi au chochote kwenye pitch, zaidi ya kuandika maelezo kuwapeleka sehemu husika.
Yes.
Na ndio maana kuna kamati ya saa 72 au kamati ya maamuzi, si ndio, ambayo inaketi na kupitia changamoto zipi ambazo zimetokea.
Sahihi. Yeah.
Sasa unapotoka wewe from nowhere, maana yake nini? Cha kwanza una maadili, cha pili una miemko kupitiliza, cha tatu unajiamini ukiamini kuna nguvu nyuma.
Yes.
Watakufanya nini? Ilimkuta Haji Manara, ilimkuta Hasani Bumbuli, sawa, na wengine kibao.
Yeah. Yes. Ndio.
Sasa maana yake nini? Kuna haja ya kuweza kurekebishika hapa.
Yes.
Hata kama ukiwa maarufu vipi, kuwa na discipline, fuata maadili.
Sahihi.
Ndio changamoto ambayo wengi wapendi niyaseme haya, lakini ndio uhalisia kwa research yangu mimi.
Mm. Yes.
Shehe Mtanzania na masters anajua yes of course, ana hela, hana adabu.
Mm. Mm.
Baadhi yetu hawana, utamwambia nini?
Yeah. Adabu.
Ndio maana kuja kuona kuna baadhi ya maofisa habari wengine wanaamini kuwepo kwenye vilabu vyao ambao wanafanyia kazi watadumu milele.
Yes. Yes.
Yale ni maisha.
Sahihi.
Anaweza akaja mtu fulani akakunyoa akachukua mtu mwingine, inatokea.
Kabisa.
Kwa lazima ujue unaishi, kuna kesho.
Ndio. Sahihi.
Lazima uishi na watu vizuri, ufuate utaratibu wa taasisi ya usimamizi wa ligi, kanuni zikoje. Kwa hiyo ni miemko tu, ni miemko ya ujana ambacho kilichopo ni miemko ya ujana ambayo wanatakiwa kuiacha, kufuata utaratibu.
Yeah. Eh. Yes. Yeah.
Yes.
Makosa kama haya wanafanya mara kwa mara na adhabu wanapewa, lakini licha ya adhabu kupewa bado wanarudia. Kwako naamini adhabu ambazo wanapewa ni ndogo ndio maana wanarudia, au bado ni kiburi tu ambacho amekuwa nacho?
Nachoweza kukisema ni kiburi.
Yeah.
Ni kiburi hata kama adhabu zikiongezeka namna gani. Mfano, hakuna kitu ambacho bodi ya ligi imekemea sana kama viashiria vya ulozi, lakini bado vinaendelea, si ndio?
Mm. Sahihi.
Vya kutosha kabisa.
Yeah. Yes.
Anapiga fine, lakini bado vinaendelea. Sasa ili kuvikomesha, mfano kwa vilabu, ni kupokonya alama.
Mm.
Sasa je, unakwenda kupokonya alama, we ni nani?
Yes.
Changamoto iliyokuwa nayo nyingine ni kwamba mtu anashindwa kujua professionalism kwenye taasisi yake inataka afanye nini, kwa maana kwamba sheria ambayo mmejiwekea au kanuni unatakiwa uifanyaje pindi inapotokea tatizo.
Mm. Yes. Yes.
Je, uitoe au unaendekeza usimba na uyanga? Kwa sababu moja kati ya vitu vingine ambavyo vinavyotukwamisha sana tusipige hata hatua mbele ni usimba na uyanga.
Mm. Ndio. Sahihi.
Umenipata vizuri? Yaani mtu anaona nikiadhibu Simba wale wanangu wale itakuwaje?
Sahihi. Yeah.
No, kanuni inasemaje? Sheria inasemaje? Wenzetu chama cha soka, shirikisho la soka nchini Italy wamepoka Juventus pointi.
Yes. Mm. Wakawashusha daraja kabisa.
England hapa Everton tumeshuhudia msimu uliopita. Ni mambo ambayo yapo kwetu.
Sahihi.
Naweza hii inaweza katokea Kirudi, Inaweza ikatokea timu nyingine za kawaida. Kwenye Simba na Yanga, nani mwenye ubavu wa kufanya pale TFF? Nani?
Hakuna.
Leo hii Simba imelikoroga. Nani aiadhibu Simba?
Hakuna.
Nani aiadhibu Young Africans?
Hakuna.
Sasa unakuja kuona kuna wakati mwingine mwendelezo wa matukio ya utovu wa nidhamu kwa maafisa habari kule wana watu,
Okay.
si unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Connection.
Kwa maana kuna watu wanawapa nguvu.
Sisi connection zetu tumezigeuza kuwa negative ambazo hazina maendeleo chanya siku za usoni. Kwa maana kwamba watu waone kuna hii hapa tunatengeneza jambo, lengo ni kuleta maadili yawe bora zaidi kwa kizazi kijacho na kijacho na kijacho.
Yes.
Hakuna. Maana yake nini? Kuna watu ambao wanaowabeba.
Yes.
Hii issue kesi ndogo sana. Hii hali kama Aisha. Unafikiri kuna kitu hapo? Hamna.
Washamaliza.
Washamaliza mbwembwe tu zile. Wewe subiri uone hapo.
Yes.
Wamfungie kama Manara. Manara kwa sababu alienda kukamata shina.
Ah, kule ndo alipokosea.
Unanipata vizuri? Kaenda kukamata shina.
Shina.
Huyu sikazungumza beza waamuzi washusheni hao watu kimekwenda kimerudi. Na issue kina Chasambi. Aisha ya kawaida. Ndio kwanza ipeleke kiutani jamani, yuko free Mandela. Hakuna shida. Manara alienda kugusa kwenye shina kule.
Shina.
Unanipata vizuri? Sasa mwenye shina ni mkali. Akasema mimi ndo mwenye mpira, subiri. Umenipata vizuri?
Yes.
Lakini huyu kazungumza habari za waamuzi. Kweli ni kosa, lakini Aisha.
Isha.
Ali kama utamwona kila siku. Wala hakuna shida. Ila tuondoke sisi vijana, kwa maana ya kwamba kuzingatia maadili ya kazi zetu.
Yes. Sahihi.
Yanataka nini? Discipline ni muhimu sana. Haijalishi, unajua katika kitu ambacho ukopo Simba Yanga, moja kati ya kitu ambacho hatari sana.
Yes.
Siku umetambulisha leo pup huko Simba wewe ndio afisa habari. Sawa? Yaani hapo una uhakika kukutana na rais.
Yes.
Una uhakika kukutana na wabunge. Yaani wabunge wanakukimbilia wewe wapige na wewe picha.
Yeah.
Je, uko kwenye media huko watakufuata?
Hapana.
Hapana.
Yes.
Uko kwenye media huko, lakini uko Simba, Yanga, leo wako wabunge wanatamani kupiga picha na Ally Kamwe.
Simba, Yanga. Yes.
Leo wako wabunge wanatamani kupiga picha na Ahmed Ally.
Sahihi.
Si ndio?
Ndio.
Wewe utakiwa kuna adhabu itafanyika hapo.
Hapana.
Ndio maana nikasema moja kati ya kitu kinachotuumiza sasa hivi ni kwamba bado tuna changamoto. Yaani wewe Supo Data Sports, ujue Data Sports inakuweka mjini, unaipambaniaje?
Yes. Yes.
Ndio maana unakuja kuona rekodi zinakuwa mbovu sana. Ukileta Dodoma na Yanga mechi 11 hakuna mechi ambayo Dodoma kashinda. Kwa nini? Kuna mjumbe wa Yanga kule ndani.
Yes.
Huwezi kupata intensity.
Sahihi.
Si ndio?
Ndio.
Leo hii ameshaanza kuzuka kwamba mechi ijayo tunacheza na tawi letu. Umenipata vizuri? She, hiyo ligi hovyo kabisa. Umenipata ninachosema? Lakini management hizi zingejua Dodoma Jiji ndio timu ambayo tunaipambania, hii ni ya wana Dodoma.
Yes.
Si ndio? Akija hapa Yanga, ikija hapa Simba haitoki. Amini ninachokuambia, kama tungebadilika hivyo,
Ndio.
kila sehemu ambako Simba Yanga zingeenda zingepata ushindani.
Sahihi.
Niambie wewe, kwa ufuatiliaji wako wa michezo, ushasikia kiongozi wetu wa Everton ana unazi na Man United? Anaweza kuwa ni shabiki, lakini professionalism anajua Everton ndiye inayemweka pale Everton, si ndio?
Hakuna. Sahihi. Yes. Yes.
Huji kusikia mtu Nottingham Forest shabiki wa Liverpool, huji yani hata kama yupo lakini eti ni mjumbe Liverpool, hakuna.
Hakuna. Hakuna.
Lakini kwetu kuna mambo ya ovyo sana, ndio maana ligi inakuwa nyepesi kutabirika kwamba idadi fulani jana imefika mahali kocha wa KMC hata kumshukuru GSM.
Sahihi. Yes.
Oh, naipongeza wewe kweli. Unaelewa ninachosema?
Nakuelewa vizuri.
Yaani bado tuna changamoto mbali na maarifa ya taaluma, yani elimu darasani, lakini njoo kwenye akili ya maisha sasa, kuichanganua elimu ya darasani kuileta kwenye utekelezaji, bado tuna changamoto.
Sahihi. Sahihi. Yes.
Ushakutana na engineer aweze kujenga taki left, yaani engineer masuala ya ujenzi, engineering, lakini kijenga kitu kipreft tu hiki hawezi.
Yeah. Ya ujenzi. Ndio. Hawezi.
Umenipata vizuri? Ndio tulivyo sisi.
Mashaka. Yes.
Sasa haya mambo tukiondoa haya, yaani leo kule Yanga na Dodoma, wana Dodoma wanajaa kwenye uwanja wao. Tukifikia hapo, ukiniambia ligi yetu ya nne nitasema kweli.
Kwani sasa hivi uamini kama ni
Nani kasema?
FF8 wale?
Hata nao watu. Mimi nataka niseme shirikisho, sio shirika. Wanipata vizuri?
Yes.
Ili shirikisho hili, ili shirika ile kasema chochote.
Yes.
Shirikisho linasemaje? Kuna vitu viwili, kuna shirikisho na shirika.
Sawa?
Yes.
Liko shirika la wagonjwa, shirika la chakula duniani, hatuwezi jua.
Ndio.
Hii shirika la tathmini na viwango vya ubora kimekwenda kimerudi.
Yes.
Lakini CAF wao wanasemaje? Ndio maana nikasema waandishi twendeni CAF. CAF ukiangalia wanasema ligi yetu ya ngapi?
Ya sita.
Sasa kwani sisi tunajipromote shirikisho limetoka tu? Kwa hiyo haiwezekani. Lazima tuangalie lililosema ni shirika au shirikisho. Haiwezekani. Ligi inakuwa nyepesi na sema ya nne.
Yes.
Nani kakwambia? Bado kuna kazi ya kufanya kubadilisha haya mambo kwa kiwango kikubwa.
Yes.
Nikimnukuu Dube alisema wakati yuko Azam, moja kati ya obstacles kubwa Azam ni watu kuwa na unazi wa Simba na Yanga.
Yes.
Wachezaji wanajiorganize vizuri kabisa.
Yes.
Hii mechi tukacheza hivi, anatokea kiongozi ambaye ndo anasaini mshahara. Sawa?
Ndio.
Oya, hakikisheni mnyama anashinda. Sawa sawa. Unafanyaje? Hiyo timu itapata matokeo chanya.
Imeisha hiyo. Haiwezi kupata matokeo.
Ndio maana nikasema anayesema Azam inashindwa kufanya vizuri kwa sababu haina washabiki sio mtu wa mpira.
Yeah, sio kweli
Hakunaga shabiki anakuja from nowhere tu bila matokeo chanya.
kabisa.
Amini nachokwambia.
Mbeya City kuna muda alipata mashabiki wengi.
Sasa wale wenyewe wagoswa ndima mpaka na wanachama wao.
Yeah. Yeah. Sahihi.
Miaka ya nyuma walikuwa na kitifua. Ile hali imeendelea kuwa mpaka ile licha kuwa inaelekea ukingoni.
Yeah.
Wale kama ungechukua ubingwa bato hapa karibuni, Tanga ulikuwa ukiingia utoke.
Yeah. Sahihi.
Walipata vizuri.
Kabisa.
Leo hii Chamazi mtu anaenda kutoka uhakika kwa sababu viongozi wote wenyewe hawaelewani. Inapokuja swala la Simba na Yanga, wategemea hapo kuna timu ya kucompete ubingwa.
Hawaelewani. Hakuna timu hapo.
Ndio maana tangu 2010 mpaka 2013 mpaka leo hakuna jipya.
Eh.
Ni yale yale.
Sahihi.
Usajili mkubwa, bajeti kubwa, lakini ukija ukiangalia hakuna kitu.
Mm.
Leo Azam ukiangalia mapato yao tu wenyewe, si ndio?
Mm.
Sinema zetu wanaingiza pesa nyingi kuliko Azam FC.
Kabisa.
Unanipata vizuri? Kwa hiyo bado hii ni pigo ambayo liko ndani ya Azam FC.
Yes. Yes.
Kwa hiyo lazima tubadilike. Washabiki hawaji from nowhere. Kuna kipindi Yanga ilikuwa ina miss mapato, kwa nini? Watu matokeo hayapati.
Yeah. Hawaelewi. Sahihi.
Matokeo chanya. Ubingwa unakosekana, unapataje mapato sheke?
Na huwezi kupata.
Lakini ukichukua ubingwa, wewe ukitaka ujue msimu wa Azam ichukue ubingwa, alafu msimu ujao ipambane ichukue tena ubingwa.
Yes. Eh.
Cha mwanzo na jawa tu pale.
Sahihi.
Lakini sio mtu paka aje umpe jezi, haiwezekani, sio shabiki.
Mm. Kabisa.
Au ni wasabinongwa tu.
Yes.
Lakini shabiki kweli mfia timu anaifuata timu kwa sababu ya matokeo chanya.
Shabiki. Mm. Sahihi.
Watazame Mamelodi Sundowns.
Yes.
Ni timu ambayo imeingia katikati ya msitu wa Orlando Kaizer, wakapasua hapo, wamechukua ubingwa mara ngapi?
Mm.
Unataka kuniambia Orlando Mamelodi Sundowns hana washabiki saizi? Na ili imekuwa ni timu vutio barani Afrika.
Anao wengi.
Kwa nini?
Mm.
Kuwapasua pale nyumbani na kufanya kitu barani Afrika.
Yes. Sahihi.
Timu hatua makundi ya Afrika ipate washabiki. Subutu yako.
Haiwezekani.
Assalamu alaikum.
Yes. Tumalize na hili la mwisho.
Naam.
Soka letu linabadilika kwa kasi sana. Haya ambayo tumeyazungumza, umeona wala hata mwanga kwamba mbele atakuja kubadilika au bado tunaona hivi hivi?
Kwangu mimi naona ni hivi hivi. Hiki kinachoendelea ni harakati, sio mikakati.
Okay.
Kwa maana ya kwamba anakuja mtu anayejisikia, anaweka, akishaweka, akishapata la kwake anaondoka zake.
Mm.
Bado hatuna mifumo ya kimikakati. Ndio maana nikasema wanachama wa Simba wanatakiwa kuwa wakali zaidi kwa management yao.
Mm. Yes.
Mpaka leo hii kuna wakati Mo Dewji alisema huu mchakato unakwenda miaka 7, huu ni wa 8 tunakwenda, lakini hii project haijakamilika, na akadiriki kusema kuna watu ndani wanasababisha huu mchakato usiishe.
Yes.
Waliwahi hoji kwenye mikutano yao, Mo tunaomba tutajie huyo mtu.
Hawajawahi kuona. Yeah.
Lakini Mo akiingia tu ofisini akisema jamani, mimi ninaipenda Simba tangu utotoni, mmenyamaza kimya, wategemea kuna maendeleo mbeleni?
Mm.
Hatuwezi jua.
Hapana.
Mo akiondoka Simba inakuwaje?
Shida.
Wananchi Young Africans kwenye mkutano wao mwisho walisema wamepata makampuni matatu ya kuyachekecha yaingie kufanya investment.
Mm. Mm. Yes.
Umesikia chochote kinachoendelea? Kwa hiyo inataka tokea GSM mpaka nataka kaondoka zake, si ndio?
Hakuna kitu. Yes.
Mnaanza upya. Kwa nini? Mifumo bado haiko salama kwenye vilabu.
Yes.
Kwamba mtu anapotaka kuinvest unampelekea tu mkeka.
Yeah.
Bwana, value yetu bwana ya investment ya 49 ni hii.
Yeah. Yeah.
Kama mnagawana watatu, tunaigawanya 49 gawanya kwa tatu. Kila mtu mmoja value yake ni hii.
Yeah.
Unafikiri tutakimbia? Maana hapa ungeona ushindani.
Hawezi kimbia.
Na kama tungefika hatua ya kufanya uwekezaji ambao ni bora zaidi kwa vilabu vya Simba na Yanga, amini ninachokwambia, timu nyingine zingeiga.
Yes. Mm. Kweli.
Yaani nyingine zingeiga kwa sababu lingekuwa ni jambo ambalo ni positive.
Yes.
Lakini leo hii hawana haja ya kuiga. Unaiga nini?
Hakuna cha kuiga.
Unaiga nini? Ndio maana nikasema Mazembe hawezi kuja kujifunza kwa Young Africans, ni uongo.
Hakuna. Yeah.
Ni uongo.
Mm.
Yaani leo timu itoke huko kaskazini ijifunze Young Africa kwa kitu gani?
Mm. Eh.
Timu ambayo jengo inapiga repair liko kwenye maji pale.
Eh.
Haiwezekani. Kwenye miaka 90 Yanga Afrika nilitegemea Yanga Jangwani wamehama. Au wamepafanya pamekuwa bora zaidi. Kwa maana kama mtu anapofika unajua nimeingia hii ya ofisi ya Yanga Africans.
Yeah, Young Africans.
Hawa si wamekwenda Ahli.
Yes.
Si wamekwenda Ahli.
Yeah.
Kuna bodaboda zinapita pale.
Hamna bwana.
Ahli. Lazima wajifunze sasa.
Hakuna.
Wenzao maofisi yao yakoje? Unanipata vizuri?
Yes.
Ofisi yao una enjoy kabisa, hapa nimeingia ofisini. Wengine wamehama Kariakoo, wameenda kupanga Masaki huko. Haya, utakiwa kuna improvement hapo ya maendeleo mbeleni.
Hapana.
Hakuna. Kwa hiyo akija akiondoka mtu mwingine, mfano ikitokea leo Mwedoji kaondoka Simba. Simba kule anaondoka kule Masaki. Kariakoo wanarudi. Kwa nini?
Maana ofisi za watu zile.
Mifumo ya uendeshaji. Leo kuna mikataba mingine inaingia kiholela tu. Wananchi hawaambiwi, washabiki hawaambiwi, wanachama hawaambiwi.
Yes.
Jamani, huu mkataba value yake ni hii, utakaa ndani ya Simba au ndani ya Yanga kwa muda fulani. Unaambiwa uruhusiwi kuhoji. Wanategemea kuna nini hapa?
Hamna shughuli.
Hakunaga mkataba unakuwa namna hiyo. Kwa sababu hii ni mikataba ambayo wakati wao hapo, akiondoka nani anaondoka.
Yeah.
Umenipata vizuri?
Kabisa.
Timu zote Namungo, si Singida, si nini.
Nakupata vizuri. Yeah.
Leo hii ikitokea hawa viongozi ambao wako kwenye hizo timu hawako madarakani, usalama wa hizi timu utakuwepo?
Hamna. Hauwezi kuwepo.
Kwa sababu leo unavutiwa Airtel anakuja kuweka, si ndio?
Yeah.
Anakuja kwa sababu kuna mtu, mfumo wa kumvuta yule mdhamini aje yeye mwenyewe upoje?
Changamoto.
Si unanipata vizuri?
Yes.
Sikosoi ile natoa, najaribu kutoa tu elimu.
Sahihi.
Hawapo wale wapo. Kuna leo na kesho.
Yes.
Si ndio?
Ndio.
Hawapo. Nini kinatokea? Atakuja mdhamini aje sehemu ambayo hakuna usalama wa mali yake ambayo anaweka, hawezi kuja kuweka.
Hawezi kuwepo. Kabisa.
Maana yake bado tunapiga mark time. Yes.
Yes. Bwana, shukrani sana.
Shukrani sana pia.
Yes, ni Ibrahim Ambokile. Tumezungumza mengi sana ambayo yanahusu maafisa habari, lakini pia tukaangalia ligi yetu, mwenendo ambao wanaenda nao, lakini tukamaliza na kutoa ushauri nini ambacho kinatakiwa kufanya, na kikubwa zaidi kuna mengi sana ambayo tunatakiwa tujifunze kutoka kwa wenzetu ambao wamefanikiwa. Pengine labda huko baadaye panaweza kubadilika, lakini kwake Ambokile anaona kama ni yale yale tu, anatoka huyu anafanya yake, anakuja mwingine anafanya yake. Wewe naye una nafasi ya kucomment hapo chini nini ambacho una mtazamo nacho. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, hii ni Data Sports TV, nyuma ya kamera ni Kanzari. Bye bye.